Binti anakutana na mume waliyeachana, mwanaume ambaye bado anampenda. Wanaangaliana kwa sekunde kadhaa bila kusema kitu chochote. Mama wa mume anatokea na anamsalimia Ana. Anamtambulisha Ana kwa mpenzi mpya wa mwanaye ili kumfanya Ana aumie zaidi. Mama anamwambia Ana, mwanangu Jaki anaoa mwezi ujao. Ana anaumia kichizi, lakini anajilazimisha kutabasamu. Anawapongeza, anawatakia kila laheri kwenye hiyo sherehe yao. Jaki alikaa kimya muda wote, alinuna kibandidu. Aliongea neno moja tu, asante. Akaondoka na familia yake, wakamwacha Ana ameduaa. Kesho yake Ana alienda kulalamika sana kwa BFF wake wa kiume. Ana alimwambia rafiki yake kuwa ameumia sana. Wakati Jaki ananipa talaka aliniambia kwamba yeye haamini katika ndoa. Aliniambia hata kuja kuoa tena. Miezi 10 imepita ananiambia anataka kumwoa tena mwanamke mwingine. Ina maana tatizo lilikuwa ni mimi, sio yeye. Rafiki yake alijua kuwa Ana bado anampenda Jack. Usiku mzima Ana alikuwa anaangalia picha ya Jaki, inamkumbusha ni jinsi gani walikuwa wanapendana kipindi hicho. Mdogo wake Ana akamnyang'anya simu Ana akakimbia nayo, akawa anataka kufuta picha. Ana akawa anamkataza asifute. Waligombania simu kwa makelele sana. Wazazi wakashtuka wakaja, nyie nini? Mbona makelele? Wazazi walipogundua kuwa binti yao bado anampenda sana Jaki, waliamua kuvunja ukimya, wakaamua kumweleza ukweli wote. Kumbe mamake Jaki alikuwa haamini kuwa Ana ana hadhi ya kuolewa na mwanaye. Kwa miaka mingi amekuwa akisuka mipango ya kuharibu ndoa yao. Jaki hakuomba talaka kwa sababu aliacha kumpenda Ana. Aliomba talaka kwa sababu alikuwa anahofia mamake ataidhuru familia ya Ana au atayapoteza maisha ya Ana. Baada ya kusikia ukweli wote, Ana alilia kichizi. Aliamini kuwa Jaki ana mapenzi ya dhati na yeye. Kesho yake rafiki yake Ana akamwalika Jaki kwake bila kumwambia kwamba Ana atakuwepo. Jaki alipomwona Ana akawa anamkwepa. Hakutaka kuongea naye, akawa busy anachezea simu. Alimwachia Ana kazi ya kuchoma nyama akiwa nje peke yake. Ana alipoungua, Jaki alikimbia akamfuata, akauweka mkono wa Ana kwenye barafu. Baadaye akampikia Ana vyakula kibao ili aonekane kwamba hana shobo na Ana. Hakutaka kula naye chakula, akawa anaenda zake sebleni. Ana alimwambia mshikaji simama, baadaye akamfuata akamwambia, Jack, naomba turudiane, nakupenda sana Jack, niko tayari hata kuuawa na mama yako, sema chochote please. Jaki akamvuta Ana akamkumbatia kwa nguvu kichizi. Je, ndoa ya Jaki iliyopanga kufanyika mwezi ujao itafanikiwa? Itaendelea. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya huyu jamaa ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi mtukutu ambaye alimtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na huyu mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Asante kwa kuitazama FredFlix hadi hapa. Naomba toa maoni yako hapo kwenye comment, nini kiongezwe, nini kipunguzwe. Pia niambie ni movie gani nyingine ungependa nipite nayo kwa Kiswahili na mimi nitapita nayo. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipopenda usicomment, usilike, usisubscribe, usishare. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, sikupangii cha kufanya.